Haipendezi, inaondosha thamani ya ile ibada, kwamba kila unachokifanya, na ndio usasa huo. Maana watu wengi tumeharibiwa na usasa. Hizi simu zina faida kubwa sana, lakini simu hizi tusipozitumia vizuri zina athari, na kitu chochote kiko hivyo. Leo inakuwaje? Unakwenda katika mji wa Maka pamoja na Madina, na hii ni miji mitukufu na haifungwi safari isipokuwa kukusudia katika maeneo haya. La tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, almasjidi alharam wa masjidi hadha wa masjidi alaqsa. Haifungwi safari wala haikusudiwi safari isipokuwa katika misikiti mitatu, maeneo matatu: masjidi, msikiti wa Maka, na msikiti wangu huu Mtume anasema wa Madina, na Masjidul Aqsa. Na leo mtu anaweza akajisifia kwa wakati mwingine kwamba ametembea sana dunia nzima, amekwenda yeye, kwamba bwana, mimi shakwenda Marekani, shakwenda Canada, shakwenda Uingereza, shakwenda duniani kote kule, mimi shakwenda. Lakini Maka na Madina umefika wewe? Ikiwa Maka na Madina hujafika, we bado hujatembea, unazunguka tu na dunia, unahangaika tu na dunia basi. Unahangaika tu na dunia wewe. Lazima ufike Maka na Madina. Kwa sababu Mtume anasema haifungwi safari isipokuwa katika maeneo haya matatu. Na ndiyo maana sala moja inayosaliwa katika msikiti wa Maka sawa na ngapi? 100,000. Pahala gani utapata ujira huo? Sala moja inayosaliwa Madina sawa na ngapi? 1000. Utapata wapi? Ne? Sala moja itakayosaliwa kule Masjidul Aqsa ni sawa na ngapi? Sawa na ngapi? Na 500. Sasa leo haipendezi, unakwenda katika maeneo haya, tunarudi katika ule usasa, simu hii, na wewe unakwenda kutafuta radhi za Mola wako. Jambo kubwa hiyo ikhlas tunayozungumza, kila mmoja akusudie kwenda kutafuta radhi za Mola wake na kukimbilia msamaha wa Mola wake. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha 'ardhi samai wal ardi, fanyeni haraka upesi, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Sasa leo maeneo kama haya, mtu anafika kule, kila anachokifanya anachukua simu, anajipiga simu, mnaita nini sijui selfie au nini? Selfie sijui eh? Ehe, bana mimi ndo nakula msosi hapa na nini, anakula anapiga simu anaonesha watu. Ibada gani hiyo? Eh? Uko mji mtukufu hupo pale. Upo kwa rara kwa kwezi. Uko mji mtukufu, haya mambo mengine lazima uyawache. Anakula anajipiga picha. Anaingia chumbani anajipiga picha. Anakwenda kutufu Alkaba anajipiga picha pale watu wamuone huku. Si jambo jema sana kufanya hivyo. Hiyo ikhlasu itakuwa sasa wewe unakwenda kutafuta pepo, lazima ulijue unakwenda kutafuta msamaha wa Mungu ili Mungu akuingize katika rehema zake, akuingize katika pepo yake. Kwa bwana, mimi natafuta pepo, huku unajipiga picha, haya natafuta pepo mimi nioneni huku. Unamuonesha nani? Unamuonesha nani? Sasa hili nukta ya kwanza muhimu kila mmoja afahamu, isichukuliwe. Unajua sasa hivi wakati mwingine kwa baadhi ya watu wengine wanakwenda kutekeleza ibada ya hija hawajawa tayari, yani kama vile kama ile showing tu basi, yani ule uzito na ukubwa wa ile ibada katika umri wake wote mwanadamu mara moja bado hajaufahamu sawa sawa, yani kama maskhara tu, yani kama anakwenda safari ya Jambiani vile na kurudi, au kama anakwenda Pemba, Dar es Salaam, anakwenda anarudi, hafahamu kama anakwenda katika ibada kubwa sana. Kwa hiyo tuuchukue umuhimu huo kwamba kila tunalolifanya tuhakikishe kwamba tunatafuta radhi za Mola wetu na tutafuta msamaha wa Mola wetu. Nukta ya pili, wa kaifa la ashtaqu ila alhajj. Kila mmoja ana hamu hapa, sio bana? Kila mmoja ana hamu, ana shauku ya kwenda hija. Na kwa nini mtu asiwe na shauku?
Na kwa nini mtu asiwe na hamu ya kwenda? Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj waqad qala sallallahu alayhi wasallam hajjun mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Wakati Mtume kasema neno hili, hija iliyokuwa njema iliyofanywa sawasawa ikakamilika haina malipo isipokuwa pepo. Sasa vipi mtu asiwe na hamu ya kwenda katika kutekeleza jambo hilo ili akapata hayo malipo? Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj, vipi mtu asiwe na shauku na hamu ya kwenda kutekeleza ibada ya hija? Waqad qala sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, man hajja walam yarfuth walam yafsukh rajaa ka yaumi waladathu ummu, atakayetekeleza ibada ya hija akawa hakutukana, hakuleta maneno machafu, hakusema maneno yasiyofaa, anarudi katika mji wake kama siku aliozaliwa na mzee wake na mama yake. Vipi mtu asiwe na shauku kwenda katika maeneo haya? Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj, vipi mtu asiwe na shauku kutekeleza ibada ya hija? Wa huwa ruknun min arkani alislam, buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqama as-sala wa ita'i zaka wa saumu ramadan wa hajjul baiti. Kaifa la wa kaifa la ashtaqu ila alhajj, vipi mtu asiwe na shauku na asiwe na hamu ya kutekeleza ya kwenda katika ibada ya hija? Waqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala, kale kule Mwenyezi Mungu amesema, wa adhin fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj waqad qala Allahu azza wa jalla, tabaraka wa ta'ala amesema nini? Fa idha afadhtum min arafatin fadhkuru Allaha inda almash'ari alharam wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhalin thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah. Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj wa qad qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj wa qad qala Allahu tabaraka wa ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wa kaifa la ashtaqu ila alhajj, alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaifa la, maeneo yote haya vipi mtu asiwe na shauku, asiwe na hamu ya kutaka walau siku moja aende akafanye ziara pale kaburini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamsalimia Mtume? Vipi mtu asiwe na shauku kufika maeneo haya? Halafu utajisifia vipi kwamba wewe umekwenda Canada, umekwenda Marekani, umekwenda Uingereza, maeneo haya hujafika bado? Bora usende kote, lakini ufike hapa. Sasa kila mmoja afahamu malengo na madhumuni ya kwenda katika safari hii. Ni kujitahidi kuomba dua. Tuombe dua sana, na dua yenyewe mtu asije akajiombea dua mbaya, akaomba dua maangamizi akajiangamiza. Kwani siomba dua Mungu akuingize peponi na akukinge na moto? Sikasema Mtume katika hadithi man qala Allahumma inni as'aluka aljanna thalatha maratin illa qalat aljannatu Allahumma adkhilhu aljanna, atakayesema maneno haya mara tatu, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, isipokuwa hiyo pepo yenyewe itasema Mungu muingize peponi huyu. Hiyo pepo yenyewe itasema kumwambia Mungu, Mungu muingize anayekuomba. Na yule ambaye atakasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, ya Rabbi nikinge na moto, nikinge na moto, nikinge na moto, illa qalat nar, isipokuwa huo moto wenyewe utasema ya Rabbi mkinge huyo na mimi, mwepushe huyo na mimi moto, usimuingize huku. Kwa nini usende ukaomba dua za namna hii? Kwani una lazima Ukaombe dua, ya Rabbi, mimi nikirudi tu hapa nife huku huku Maka, nife huku huku Maka. Kwa lazima kuombe dua za kufa wewe? Au nikirudi tu mimi katika mji wangu nife mie? Wewe unakujua kufa wewe? Kufa mchezo? Kwani usome dua hizi? Kwa dua nyingine zote hakuna isipokuwa ombe kufa wewe. Na Mtume kasema katika hadithi, la yatamannayanna ahadun minkumul maut, imekuja katika moja, au la yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin nazala bihi. Wallahi, asitamani, asitamani mmoja wenu kufa, asitamani kwa madhara na kwa jambo lolote lile, asitamani. Fa in kana la budda, ikiwa kwamba yeye anavyoona hakuna budi kwamba lazima afe, kwamba ikiwa hakuna budi basi aombe dua hii aseme, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li watawaffani idha kanatil wafatu khairan li. Ya Rabbi, nakuomba nipe uhai, nibakishe, niache niendelee kuishi. Kama uko kuishi kuna kheri na mimi, endelea kuacha mimi niishi katika hii dunia, lakini niondoe, niue. Kwa tafsiri nyingine, niondoe ikiwa kwa kufa kuna kheri na mimi, ya Rabbi niondoe. Mambo haya mawili baina ya uhai na kufa, ikawa umemwachia nani? Mungu mwenyewe akuamulie, usijiamulie wewe, mimi nife bwana, nimeshachoka mimi kuishi mimi, bora nife. Au bwana mimi Rabbi nikifika tu katika mji wangu nife mimi. A bwana wewe sema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil, mwache yeye Mungu amue, isije ikawa kama yule bwana mmoja alijiombea dua, dua ambayo haikuwa nzuri, na alipata matatizo na madhara makubwa sana. Sema katika hadithi ile, aada nabiyu sallallahu alaihi wasallam rajulan qad sara mithla alfarkh, Mtume alikwenda kumkagua mtu mmoja. Alipokwenda kumkagua huyu bwana, alikuwa ni mtu mwenye afya yake, alikuwa anajulikana na afya na siha, lakini Mtume alipokwenda kumkagua huyu bwana amedhoofika, amekuwa kama kifaranga, kimekonda kidogo, kimekuwa kimedhoofika kama kifaranga, kimekuwa manake kilivyokwisha. Mtume akashangaa alipomuona yule, akamwambia hal da'auta Allah bishai, je, wewe ulimuomba Mungu jambo lolote? Wewe mbona sivyo ulivyokuwa hali yako hii? Uliomba Mungu jambo lolote? Akasema naam, kuntu aqulu, ndiyo mimi nilikuwa ninasema Allahumma ma kunta muaqibi fil akhirah fa'ajilhu li fi dunya. Tu subhanallah, la tutiquhu. Akaambia ya Rabbi, dua kumbe ulikuwa ameomba huyu jamaa. Akaambia alikuwa anaomba asema, ya Rabbi, ikiwa mimi unakusudia au mimi umeniwekea katika kuniadhibu akhera, kama ni miongoni mwa wale utakaoadhibu huko, hiyo adhabu niletee hapa hapa duniani, nitangulizie hapa hapa duniani. Kawa kama kifaranga. Adhabu mchezo eh. Kwa nini uombe dua hizo? Mtume akamwambia fahalla qulta, kwa nini usiseme basi rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa nini usiseme maneno haya? Ya Rabbi, tupe mazuri duniani, mazuri ya dunia tuyajua sisi. Mungu atupe riziki za halali, atupe elimu, atupe neema, na yote mazuri duniani Mungu ayajua yeye atupe. Wa fil akhirati hasana, na Mungu atupe mazuri ya akhera, na hakuna mazuri makubwa ya akhera Mungu kutupa pepo sisi. Wa qina adhaban nar, na atukinge. Kwa nini usiseme maneno haya? Fada Allah fashafahu, yule bwana ikabidi pale akamuomba Mwenyezi Mungu maneno haya rabbana atina, baadaye akapata kupoa na hali yake ikarudi kama zamani. Usiende kwamba dua hizo ambazo hazina maana, au ukaenda ukamshtaki mtu kule, ukaenda ukamwombea dua mbaya mtu kule. Wewe kaombe dua nzuri kule, iombee dua nchi yako. Kwani wewe una ugomvi gani na nchi yako hata usiombee dua? Una matatizo gani? Kwa mimi siombei dua nchi yangu. Wewe una matatizo gani na nchi yako? Ukiipenda Zanzibar ndio nchi yako, usipoipenda ndio nchi yako hii. Kaombe dua kule, Mungu atujalie tuendelee kubaki katika hali ya usalama na amani na utulivu, tuwe na amani ya kudumu.
Na utulivu wa kuendelea. Kamata maneno mawili haya, tuwe na amani ya kudumu, isiwe amani ya muda, amani ya kudumu na utulivu wa kuendelea siku zote. Tuwe kaombe dua hiyo, kaombe dua viongozi, nenda kaombe dua viongozi. Kwani kuna shida gani kuombea dua viongozi? Khiyaru aimatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, bora ya viongozi wenu ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni, na mnawaombea dua na wao wanakuombeeni dua. Hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuombea dua viongozi. Tumieni fursa hii mkaombee dua viongozi kule. Na huyu bwana ambaye yeye aliomba dua hii mbaya ya kwamba yeye kaona kwamba mimi adhabu ya akhera siwezi, bora nitanguliziwe hapa hapa duniani. Mtume akamwambia huwezi wewe, adhabu hiyo huiwezi. Na utaona kwamba ukichukua hadithi hii utaunganisha na ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mtu ambaye ulikuwa na neema kubwa hapa duniani, kila anachokitaka na kipata kwa wakati, hana shida, ni katika matajiri wana neema kubwa, lakini hiyo neema waliopewa hawakuitumia sawa sawa. Anasema katika hadithi, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nari, ataletwa mtu katika watu wa duniani, katika watu waliokuwa na neema kubwa. Kuna baadhi ya watu wanakuja kutoka huko duniani, anasafiri mtu mmoja anakuja na ndege binafsi, anapaki pale airport, ndege binafsi inamsubiri, ndege peke yake mtu mmoja, tena ndege yake. Hiyo neema ndogo shekhe? Hiyo neema sio ndogo. Ataletwa mtu aliokuwa na neema kubwa katika watu wa hapa duniani, lakini bahati mbaya ni katika watu wa motoni. Neema aliyokuwa nayo hakuitumia vizuri. Ataletwa mtu huyo. Mtume anasema katika hadithi, fayusbaghu sabghatan au yughmasu ghamsatan, atachovwa mle motoni mchovyo mmoja tu. Unajua mchovyo? Kuchovwa mchovyo. Yani si mfano unakula ugari wewe, ule ugari ukila unachovya ile mara moja, alafu unafanya nini? Ule ndo mchovyo ule. Kama mfano ule ugari ukiwacha ule ukichovya, usipoutoa kwa haraka utafanya nini? Sasa si utadondoka mle mle, ndio utakuwa uji tena huo, utadondoka mle mle, lakini unachovya alafu unafanya nini? Ndio ugari, mchovyo kama huu. Huyu bwana pamoja na neema alizokuwa nazo atachovywa motoni mchovyo mmoja tu pap, alafu anatolewa. Alafu ataulizwa, hal raaita naiman qattu, hal marra bika naimun qattu, katika uhai wako na maisha yako duniani uliwahi kupata neema walau siku moja? Atasema la wallah, wallahi sijawahi kupata neema hata siku moja mie, hata neema sijui kwa mchovyo. Sasa huyu bwana anasema adhabu ya akhera niletewe hapa hapa duniani. Vipi wewe? Wayuta biashaddi nasi bala wayuta biashaddi nasi bu'san, na ataletwa vile vile min ahli dunya min ahli aljanna, na ataletwa katika watu waliokuwa watu dhaifu sana, watu masikini hapa duniani, watu waliokuwa na shida kabisa, taabanina wanaonekana wala hawatajiki sana hawa. Ataletwa kule, atakapoletwa, lakini katika watu wa peponi atakuwa ataingizwa na yeye peponi mara moja tu, ule mchovyo mmoja tu pale anaingizwa peponi, alafu anatolewa. Kisha ataulizwa, hal raaita bu'san qatun, hal marra bika bu'sun qattu, je, uliwahi kupata shida katika maisha yako wewe? Asema la wallahi, sija kupata shida mimi hata siku moja mimi. Kutokana na mchovyo mmoja tu wa peponi alisahau shida zote za duniani. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi watu wa peponi. Sasa kaombeni dua zilizokuwa nzuri na dua kubwa. Kama hujui dua hata ya kufanya, wewe sema Rabbana atina fid dunya hasana. Na hii si ndio dua ambayo unaiomba kule kutoka Ruknul Yaman? Ndio kule Ruknul Yaman, kutoka pale mpaka katika Hajarul Aswadi. Wewe some Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Tumsalieni Mtume, tumsalieni Mtume. Kwa mahujaji, Tuichukue hiyo dua, tuziombee familia zetu. Familia zetu nyingi zina matatizo sana. Kuna watu wengine wanga, aombee dua waache wanga. Na watu wengine wachawi, na watu wengine fitina. Basi usende ukamwombea dua mbaya huyu jamaa yako fitina huko au mwanga, Mungu amwangamize, Mungu amuue. Kamwombee dua Mungu amwachishe huo uchawi. Jamani, mnanielewa? Lakini mimi sio mgeni rasmi. Mgeni rasmi Dr. Abbas Othman yuko hapa. Sisi anatuacha hivi tuhangaike hangaike hivi tuseme hapa tupige maneno, alafu yeye atakuja kumaliza yale ya kwake. Sasa ya kwake yeye tutayakamata vizuri na utakuwa ndio mwongozo wa kikao chetu hichi. Mengi mmeelezwa, katekelezeni ibada ya sala. Kuna baadhi ya watu wakishafika mle wanakuwa hawatoki ndani, hawashuki, hawatoki mahoteli, wanakaa mle mle ndani. Kishafika Maka, kishaitwa haji, yeye aitwa alhaji, basi bwana we shuka ukasali jamaa kule msikitini. Vinginevyo kuwe na dharura kubwa ya ugonjwa na nini na nini na yule, lakini mzima, kwa sababu joto kali, mazingira mengine wakati mwingine joto kali, ajiamulia mtu kubaki ndani asishuke kwenda kusali kule. Bwana nenda ukasali jamaa kule. Sala ndiyo hesabu ya mwanzo na ndio jambo la mwanzo linalozingatiwa, na tumeona fadhila za kusali sala ya jamaa, lakini katika msikiti wa Maka yote haya yanapatikana. Inna awwala ma yuhasabu annas bihi yauma alqiyamati min a'malihim as-sala, hisabu ya mwanzo itakayohesabiwa kwa watu siku ya kiyama katika amali zao ni jambo la sala, jambo la sala. Mwenyezi Mungu atasema kuambia malaika, undhuru liabdi, hebu angalieni kwa mja wangu huyu, angalieni atammaha am naqasaha, sala yake ameisali sawa sawa, imetimia au ina mapungufu. Fa in kana tamma kutibat lahu tamma, kama ikiwa sala imekamilika ataandikiwa kwamba huyu sala yake iko vizuri, iko sawa sawa. Lakini wa in kana intakasa minha shay'a, kama ikiwa sala ina mapungufu mapungufu, Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, angalieni kwa mja wangu huyu, hal li abdi min tatawu'in, katika mja wangu ana amali nyingine za ziada zile za sunna zile anazo. Atimu faridhatahu min tatawu'ihi, kamilisheni fardhi yake kupitia sunna zake. Katekelezeni ibada za fardhi, lakini pia za sunna zile msiziache. Na hiyo katika ibada za sunna ni moja ya mja kujipendekeza kwa Mola wake, kwa sababu ya sunna mtu ndio sababu ya mja kupendwa na Mola wake. Katika hadithi simekuja imeanza juu kule mpaka ikafika wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na mja hatowacha kujikurubisha kwangu mimi Mungu kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda mja huyo, mimi nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, mimi nitakapompenda huyo mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'adhani la u'idhannahu. Tumsalieni Mtume. Hatoacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna mpaka nitampenda mja huyo. Mungu anasema nikishakumpenda mtu huyo, sasa kinachofuata ni nini? Mimi Mungu ndo ninakuwa sikio lake analosikia. Mimi Mungu ndo ninakuwa nini? Jicho lake analotazama. Mimi Mungu ndo ninakuwa mkono wake anaoshika, na mimi Mungu ndo ninakuwa miguu yake inayokwenda inayotembea. Na mja wangu huyo akiniomba chochote mimi nampa, na akitaka nimkinge na jambo lolote mimi namkinga mja wangu huyo, kwa sababu amejikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna. Hadithi kama haijafahamika, vipi jicho lake ndo liwe jicho langu? Vipi mkono wake ndo uwe mkono wangu? Maana yake ni kwamba mimi nitakuwa sikio lake analosikia. Mungu atakuwafikisha usikilize yanayofaa na atakuepusha usisikilize yanayofaa. Mwenyezi Mungu atakuwafikisha utazame yanayotakiwa kutazamwa na atakuepusha usitazame yasiyotakiwa kutazamwa. Mungu atakuwafikisha ushike na ukamate yanayofaa kushikwa na kukamatwa, na mengine yasiyofaa Mungu atakuepusha. Na Mungu atakuwafikisha uende katika safari inayotakiwa kwenda ya halali na ya kisheria, Na atakuepusha safari nyingine ambazo sio za halali wala sio za kisheria. Tumsalieni Mtume. Kwa hiyo katekelezeni ibada hii ya fardhi pamoja na sunna na mengineyo. Lakini jambo jingine na nukta nyingine muhimu, tujitahidi jamani kuwa wasikivu, asifanye kila mmoja analolitaka. Na haya nadhani katika semina zetu tumeambiwa kila siku, jamani, sasa hivi ndio wakati wa kutoka kwenda kurembea vijiwe, watu wote watoke kwa pamoja na viongozi kama semina zilivyoelekeza. Sasa kuna watu wengine, unajua katika hii dunia hii kuna watu tuko tofauti, Mwalimu Mkweche, tuko watu tofauti kati wengine ndio jamii, unajua ndio kama alivyosema kiongozi mmoja, watu wote ndo hao hao, lakini tunatofautiana ufahamu. Hata umwambie mara moja, mara mbili, mara tatu, atajichomoza mmoja, atataka kujifanya yeye ndo mzoefu yeye, manake yeye huyo anaitwa fasi kujua huyo. Fasi yeye kila jambo anafanya nini? Analijua yeye. Muda wa kutoka bwana we bado subiri twende na anachomoka na abada anakwenda kupotea huko. Anatusababishia matatizo. Kwa hivyo jambo kikubwa kabisa, alaikum bisam'i wa taa, jilazimisheni kuwa wasikivu na kuwa watiifu. Wasikilize viongozi, lazima mwende pamoja. Lakini mazingira mengine, mtu wetu yule wa daktari katukumbusha vizuri, tukubaliane na hili jambo kubwa ambalo tumeelezwa, subira. Ibada ya hija bwana inahitaji mwanzo mwisho subira, siku zake ni chache, ayama maadudati, masiku yake yanahesabika, sio mengi sana, lakini subira inahitajika sana. Na subira inahitajika kwanza katika mazingira magumu. Wengi hatujazoea kulala na watu wengine ndani ya chumba. Sasa na uko kulala, kila mmoja na hali yake, wengine wana maradhi ya kukoroma. Je, bwana Suleiman, Sheikh Suleiman, wengine wana maradhi ya kukoroma bwana, maradhi yale utafanya utamzuia sasa wewe. Sasa ustahimili tu bwana, siku zenyewe si chache hizi. Wengine hajazoea, mtu atakalale chumba peke yake ndo anakuwa, yani wengine kama ana maradhi ya wasiwasi hivi, yeye kulala chumba na mtu hawezi, taka akae peke yake. Sasa mazingira haya ya hija yako tofauti. Mazingira ya vyooni kule zahma inakuwa ni kubwa, hatujazoea choo kimoja kutumia zaidi ya mtu mmoja, watu wawili. Tuwe na subira. Deni na semina nadhani mmeelekezwa, benki pengine imekulipia kwenda hija alafu wanakata katika mshahara wako, hilo sawa, semina zimeelekeza. Au madeni mengine mtu unadaiwa, basi ukapate ridhaa kwa yule mwenye, bana, mimi nakwenda hija na deni langu, mkakubaliane. Lakini unakwenda hija una deni alafu umeuchuna kabisa, hata ule mwenye hata kwenda kumwaga pia humwagi, anasikitika yule, anakwenda hija gani wakati mimi namdai deni langu yule. Kakamilisheni madeni ya watu haya, au mkapate ridhaa kwa wale ambao mlokuwa mmekopa kwao, wakuridhieni na wakuombeeni dua katika hiyo safari. Na jambo la deni sio zuri. Safari hii ya muda mfupi, unaweza ukenda ukarudi, unaweza ukenda usirudi. Hatuna hakika hata ya kumaliza hii siku ya leo. Na imekuja katika hadithi, anasema utiya bijanazatin, ililetwa jeneza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaambiwa Mtume swali alaiha, swalia jeneza hii Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hal alaihi dainun, je, ana deni huyu? Qala la, akasema kwa qalu la, akasema hana deni, hakuna deni. Hal taraka shay'a, je, kaacha chochote? Qalu la, pakasema hakuna alichoacha huyu. Fasalla alaihi, Mtume akamsalia yule. Kisha uti ya bijanazatin ukhra, kisha baadaye ilikuja kuletwa jeneza nyingine, akaambiwa Mtume salia, akauliza ana deni huyu? Akaambiwa la, hana deni. Hal taraka shay'a, ameacha chochote?
Thalathatu dananiri, kaacha dinari 3, kwa kuwa hakuwa na deni, Mtume akamsalia. Ikaja kuletwa jeneza nyingine, kama kwa siku ile ile au siku nyingine, lakini ilikuja kuletwa jeneza nyingine. Hadithi inaeleza hivyo. Mtume akauliza, hal alaihi dainun, je, ana deni? Qalu naam, akasema ndiyo, ana deni huyu, anadaiwa. Anadaiwa nini? Akama thalathatu dananir, anadaiwa dinari 3. Mtume akasema sallu ala sahibikum, msalieni ndugu yenu wenyewe, msalieni. Mtume akakaa pembeni, kataa kumsalia mtu ambaye mwenye deni. Qala Abu Qatada, Abu Qatada akasema salli ya Rasulallah wa alayya dainu, ya Rasulallah, msalie, msalie, deni lake nalibeba mimi, nitamlipia huyu. Fasalla alaihi, Mtume akamsalia. Sasa kuonesha ugumu wote huu, na mwanadamu anapoondoka na deni anapata shida kubwa sana kaburini kwake mpaka deni lile lilipwe. Na huyo alipochukua hii siku ya pili, ya tatu, ya nne, Mtume anamuuliza ushalipa deni? Anaambiwa bado. Mtume anasema fanya haraka kumlipia, umechukua dhamana wewe. Ushalipa deni? Bado. Fanya haraka kumlipia. Umeshalipa deni? Bado. Mpaka siku ya tatu nadhani akasema ndiyo, nimeshamlipia deni. Mtume akasema nini? Alana baridat alaihi jildatu, hivi sasa kile kiwiliwili chake kule kaburini ndio kimepata ubaridi, kimepoa. Kilikuwa katika dhiki kubwa kwa sababu ya deni. Kwa hiyo mnakwenda kutekeleza ibada hii, muhakikishe vizuri, na vile vile si vibaya kuandika wasia. Safari ndefu, unaweza ukaenda ukarudi, unaweza ukaenda usirudi bwana, lakini lazima kuwe na wasia basi ujulikane kwamba umehusia nini wewe. Ni mambo ambayo muhimu sana na ni mambo ya kuyazingatia. Tunakuombeni dua, Mwenyezi Mungu ajalie hija yenu hajan mabrura wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabura maghfurina. Mwende kule hali ya kuwa mrejee kuwe mmepata msamaha wa Mola wetu, awe ametusamehe sote. Lakini tukirudi sasa, hija hiyo imetufunza kweli tuwe watu wapya tuliobadilika kiimani, tumebadilika kitabia, tumebadilika kimwenendo, mambo yetu yote yawe yamebadilika, tuoneshe kwamba kweli sisi tumekwenda pahala jamii ina shida kubwa ya maadili.